Mie sawa vile mtumishi wa Bwana, wakati uliniletea requête yako kuhusu shida ya bwanako iko napitia, no, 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 nilipata chair de poule mpaka nikatata pika, nikasema ndaenda na unyie bega kwa bega mpaka mbingu zifunguke. Shida yenyewe mko napitia ile ni shida ya kabambi sana na inahitaji sadaka, tena haiko n'importe quelle sadaka. Acha nikugusie katika Biblia, mi najua pale njo utaelewa neno kuu kuhusu sadaka. Abednego alimtoa mwana wake wa pekee akamtolea Bwana, akataka kumchinja ili iwe sadaka nzito ya kumpendeza Bwana Mungu.
Mtumishi, Abednego akatolea Mungu mtoto wake kama sadaka.
Ndiyo.
Abrahamu njo atoleaka Mungu mtoto wake Izaki sa vile sadaka, hapana Abednego.
Voilà, voilà, voilà. Abrahamu wakati alifanya ile sadaka mpaka mke wake Jezabela akasema no, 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 namna gani bwana yangu anataka kupana mtoto mmoja mwenye tunampata muhali ya uzee.
Mtumishi, mke wa Abrahamu njo alikuwa Isabela, haiko Sara.
Hapana. Peu importe. Bon, comprendre parce que nisha tembea tembea kwa Kristu mpaka kichwa inachoka. Okay. We elewa kwanza neno sadaka. Elewa kuhusu mafanikio yako. Achana na bale. Kenye niko nataka nikuambia, ukisikia sauti hapana kufanya neno kuwa mgumu. Juu na Yona wakati alikuwa juu ya mti, Bwana akamshusha akamwambia, na mali yako yote uitoe uyapatie wa masikini.
Yona juu ya muti. Yona. Mtumishi uko na probleme ya mingi kabisa. Ikusa awe mnamu Biblia wangali yake hata.
Nini alikuwa anakosa nini juu apande kumuti?
Yona kumuti siku gani, wapi na wapi mu Biblia, mtumishi?
Ritamene sakandaraba yao.
Zakayo njo Yesu akutanaka Zakayo yulu ya muti, hapana Yona mtumishi.
Ukiangalia ndani ya Biblia majina zamani zilikuwa wanaziita kama vile Benjamin. Benjamin ndani ya Bible walikuwa wanamuita Benjamin, lakini leo kwa siku zetu nakutana Benjamin yuko wanamuita Ben, Benji. You get? Sawa vile mfano ulisema nani Zakayo, kwa siku yetu ya leo wanamuita Zaka. Unaona? Ndio maana achana na mambo ya majina, fata kenye niko nakwambia. Wakati Elisha alimjengea Bwana hekalu, akamwomba akili na hekima, haikuwa kwa bure.
Elisha kujengaka Mungu nyumba.
Ulisoma teoloji,
Salomo njo alijengaka Mungu hekalu, hapana Elisha mtumishi.
ulisoma pale mzuri kweli. Nasikia presence ya hewa ya maswali maswali, ikakuwa nafika saa 1 ya usiku, mko nafunga mlango, msikuwe naachia mahewa chafu kuingia ndani. Rete mene saa kanda bayabo. Amua mara moja kufanya sadaka, kwa sababu hii TV itampendeza Bwana. Utafute koti ine za bwana yako ya yulu na ya chini na biato nzuri ambayo inaweza kumpendeza Bwana. Intercession yenye tuko tunafanya haiko kwa bure. Baba iko anashusha na mbingu itafunguliwa kwa ajili yako.
Mtumishi, pardon.
Pokea mibaraka.
Pardon mtumishi.
Pokea mibaraka kwa bwana wako iko.
Eske mtumishi la kama umu ni mwangu?
Pokea kila kitu kenye niko nakwambia kwa neema ya Bwana.
Mutu, pardon kwanza mtumishi, acha kuja ya bongo, ushanidanganya sana. Mi siko genre ya bale ba Kristo benye banapotezaka wakati yao kuma réseaux sociaux, kuma TikTok, banakosa wakati ya kusoma parole ya Mungu.
Unasoma Biblia?
Na njo maana bakutana na ba pasteur ba escroc sawe banapanda matelevizio manyumba zabo bila banao kujua kuwapatia nyie ba pasteur ba escroc. Na njo maana sai shima matoka mwangu ulishanidanganya sana mtumishi. Na sadaka nao nitoe yulu na bwanangu haiko televizio yake alitaka munyumba nao nitoe.
Unaona Roho Mtakatifu haipendake makelele.
Shimama mtumishi, shimama.
Eh?
Toka mwangu mtumishi.
Mama,
Na kuanzia sai kwanza ile veste kwanza sai utaiacha humu. Juu na ni veste ya bwanangu iko safari. Akujua kama nikupatie ile veste. Ile veste uko naiacha humu.
uko na neema.
Ile veste kila kona ile lete unavala utaiacha humu. Na ile chapeau unavala ni ya bwanangu.
Mama, uko na neema. Elewa kwanza neema zako.
Utaiya acha kunidanganya mtumishi.
Sawa, nilipe transport basi niende.
Transport uko naacha na viato na ile linete unavala yote makutangu ndio utakuuza na ile linete.
Hakuna kujaribu. Mubongo kwa ndanganya. Parola ya Mungu tu inakushinda.
Umjaribu tu Mungu wako basi unipatie hata 2000.
Mungu atupatishia Mungu haya batumishi.
Nilipe tu transport.
Mutumishi akuna transport na kupatia. Huko atoka mwangu sai.